Maisha ni kitabu chenye kurasa nyingi. Hakuna anayezaliwa akiwa amesoma kurasa zote. Kila siku unapoamka, unafungua ukurasa mpya. Wakati mwingine unakuta umeandikwa kwa wino wa furaha, wakati mwingine umechorwa kwa machozi ya majonzi, lakini yote ni sehemu ya hadithi yako. Kuna kurasa za furaha, zile siku ambazo kila kitu kinaonekana kwenda sawa, ndoto zinachanua, moyo unacheka na hata upepo unaonekana kukuimbia wimbo wa ushindi. Hizi ndizo kurasa tunazotamani zidumu milele, lakini maisha hayakai kwenye ukurasa moja. Kuna kurasa za majonzi, pale ulipopoteza, pale ulipoachwa na mtu uliyempenda, pale ulipovunjika moyo. Kurasa hizi huwa nzito kusoma, wakati mwingine unatamani kuziruka, lakini ukweli ni kwamba kurasa za majonzi ndizo zinazokufundisha kusoma kwa makini zaidi, ndizo zinazokujenga ndani kwa ndani, ndizo zinazokufundisha thamani ya tabasamu la kweli. Kuna kurasa za huzuni, zile za kimya ambapo hakuna anayejua kinachoendelea moyoni mwako. Unatabasamu mbele za watu, lakini ndani unapigana vita visivyoonekana. Kurasa hizi hazina kelele, lakini zina uzito mkubwa. Zinakuandaa kuwa mtu mwenye huruma anayeelewa maumivu ya wengine. Na katika maisha zipo kurasa za mapambano. Unapohisi umeachwa peke yako kupigana na dunia, kila mlango unaonekana kufungwa, kila jaribio linaonekana kushindikana, lakini hujui kwamba katika ukurasa huo huo tabia yako inaimarishwa, uvumilivu wako unakomaa na imani yako inajengwa. Uzuri wa maisha ni huu: huwezi kuhukumu kitabu kwa kusoma ukurasa moja tu. Kama leo upo kwenye ukurasa wa maumivu, usifikirie hadithi yako imeisha. Huenda huo ni mwanzo wa sura mpya yenye ushindi mkubwa. Waandishi wa vitabu vizuri huweka migogoro kabla ya ushindi. Ndivyo ilivyo pia katika maisha. Watu wengi tunaowaona leo wakiwa imara waliwahi kusoma kurasa za giza, waliwahi kupitia usiku mrefu kabla alfajiri yao kufika, lakini hawakufunga kitabu, hawakukata tamaa, waliendelea kugeuza kurasa. Maisha yanatufundisha kuwa hakuna hali ya kudumu. Furaha haitadumu milele, lakini pia majonzi hayatadumu milele. Huzuni haitabaki milele, lakini pia tabasamu linaweza kurudi tena. Kila ukurasa una mwisho wake, na kila mwisho ni mwanzo wa ukurasa mwingine. Usiogope kurasa zako, zikubali, zisome, jifunze kuwa. Lakini pia kwa sababu mwisho wa yote, kitabu chako si kwa ajili ya kukaa mezani bila kusoma. Kimeandikwa kwa ajili ya kuishiwa. Na siku moja utakapogeuka nyuma kutazama kurasa ulizopitia, utaona kwamba hata zile za majonzi zilikuwa na maana, hata zile za huzuni zilikuwa na kusudi, hata zile za mapambano zilikuwa zinakuandaa kwa ushindi. Maisha ni kitabu chenye kurasa nyingi na bado hujafika mwisho wa hadithi yako. Nikutakia siku njema na kupenda sana. Mimi ni Mwalimu Raphael Alex Salimenya.